Kwa miaka mingi binadamu amekuwa akitumia akili yake katika ubunifu wa kutengeneza uhalisia kwa kuyaleta mawazo yake kwenye taswira ya kitu kinachoweza kushikika, kuonekana au kusikika. Uhuishaji wa katuni, kwa lugha nyingine animation, ni njia mojawapo ya ubunifu ambapo katuni hupewa uwezo wa kuzungumza, kutembea na kufanya vitendo vingine kama binadamu. Matumizi ya teknolojia yamewezesha ubunifu huu kuendelea kupiga hatua, kwani katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, vijana wengi wamegundua fursa zinazopatikana katika ulimwengu wa teknolojia. Leo nitaangazia namna vijana wabunifu kutoka taasisi ya Tai wanavyoitumia teknolojia ya uhuishaji katuni katika kuandaa maudhui na kuyawasilisha kwenye jamii. Gwamaka Mwabuka, mtayarishaji na mwongozaji wa filamu, anatuvusha kwa kutupa historia ya ubunifu huu.
Animation au kwa jina la Kiswahili tunasema vikaragosi au katuni. Ziko ni kitu ambacho kimeanza muda mrefu, na kwa ujumla yenyewe ni kwamba picha zilizochorwa na kutengenezwa zinaonyeshwa kwenye runinga kwa mtiririko wa kujipanga, picha moja inafuata nyingine inafuata nyingine, zikifika picha 24 tunaweza kuona sekunde moja ya animation au ya vikaragosi. Kwa hiyo njia hii inatumika kusimulia hadithi sana sana ambazo za kufikirika, ambazo hatuwezi kuzirekodi kwa kutumia kamera na watu ambao wapo au tuseme wahusika ambao wapo, kama tuseme kama ng'ombe au tukasema tunaweza kusema wadudu. Lakini wadudu wapo, ila tukitumia kamera kwa rekodi kuna vitu tunavikosa, kwa sababu huwezi kumfanya mdudu aongee, hata kama utamwekea sauti atashindwa kuchezea mdomo. Kwa hiyo hapo ndo animation inapokuja. Hizi katuni tunazitumia kwa njia ya runinga kuweza kusimulia hadithi za kufikirika, kwa sababu tunachora picha moja na nyingine na tunaweza kutengeneza picha ya kufikirika ambayo kwenye muundo wa kawaida wa kurekodi na kamera unashindwa kufanyika. Na hizi animation zimeanza zamani, zimeanza mwaka 1895. Mwaka 1895 mara ya kwanza kuna jamaa mmoja anaitwa Charles Emily mjini Paris alionyesha performance yake ya kwanza, ambapo akaonyesha picha zinavyocheza tu kwenye runinga, watu wakafurahia sana. Na kuanzia kipindi hicho ikaendelea, kuna watu wengine wakaweza kutengeneza nzuri zaidi, ikaendelea kukua na kukua. Na katika kutengeneza animation kuna aina mbili naweza kusema. Kuna zile za kitamaduni au za kizamani na kuna ambazo za kisasa. Kwenye za kizamani hapo tunakutana na watu zamani walikuwa tuna karatasi na karatasi na kalamu. Hizo ni sehemu ambapo anachukua karatasi na kalamu, anachora picha moja, anaweka pembeni, anachora picha inayofanana, anatofautisha kidogo, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka zikifika 24 anapata sekunde moja, anaendelea kuchora picha nyingi zaidi. Ndio hapo unapokuja kuona mtu ananunua daftari moja kubwa pana, anachora picha zake zote pale, afu anachukua akianza kufunua kuanzia ukurasa wa kwanza, akafungua ukurasa wa pili, wa tatu, akiachia haraka haraka ukurasa wa kwanza mpaka wa 400. Tunaweza tukaona sekunde zako ukichukua 400 kugawanya kwa 24 unaweza kupata jumla sekunde ngapi? Sekunde ambazo zitaonekana za picha zinabadilika. Hii na sio runinga hapo, ni kwa kuangalia tu kwenye kitabu chenye kurasa kadhaa ambazo zimechorwa. Kwa hiyo hapo ndio tulipoanzia. Ikaendelea kukua na kukua na mpaka sasa katika njia animation za kisasa tunatumia sana sana kompyuta kwenye kuzitengeneza, ambapo tunaweza tukachora picha kwa kompyuta kutumia muundo ule ule wa zamani, lakini sasa hivi kwa sababu kuna kompyuta inakuwa muundo mpya. Tukaendelea zaidi, teknolojia ikazidi kukua mpaka sasa hivi kuna kamera ambazo zinapiga picha. Kwa hiyo kuna aina nyingine ya animation kwa jina la Kiingereza inaitwa stop motion, kwamba vitu vinavyoenda na kusimamishwa. Kwa hiyo unachezesha kikaragosi chako au kikatuni chako kikiwepo kabisa kwenye picha halisi na kukipiga picha, na ukipata picha 24 unapata sekunde moja ya simulizi ya hadithi unayotaka kusimulia. Hii inaitwa stop motion animation. Na nyingine ambayo sasa hivi inatumia sana kompyuta, ambayo ni njia mpya ambayo imechukua teknolojia, imeingia kwa njia kubwa zaidi. Hii inaitwa 3D animation ambayo inakuwa na uwanda mzima wa maisha ambayo tunaishi kama hapa halisia, lakini hayo yote yanatengenezwa ndani ya kompyuta. Kwa hiyo ni muundo tu wa msanii kama sisi ambao tunatengeneza hizi animation kuweza kujua jinsi gani tunaweza ukacheza na wahusika ambao wapo katika hadithi yetu. Tukajua jinsi gani ya kucheza na mazingira ambayo yapo ili tuweze kusimulia hadithi husika. Kwa hiyo kwa haraka haraka jinsi animation imeweza kukua kwa muundo huo. Na kabla ya 3D animation tulikuwa na 2D animation ambazo zenyewe na zenyewe zitengenezwa kwa kompyuta. Mara nyingi tulikuwa tunachora tu picha moja baada nyingine, lakini teknolojia pia imeweza kutusaidia kuweza kuboresha muundo wa utengenezaji wa aina hii ya katuni chapa mbili au 2D animation, kwa sababu zenyewe sasa hivi kutokana na uwezo wa teknolojia, badala ya kuchora picha moja moja, ila tunaweza tukachukua wahusika wetu ambao wamechorwa mara moja tu na kuanza kuwachezesha kuweza kupata simulizi ya hadithi husika. Jinsi ilivyo sasa hivi Tanzania tunajitahidi sana katika kutengeneza filamu zetu za animation katika kusimulia hadithi zetu za Kiafrika. Unajua tofauti ni kwamba hadithi zina sehemu kubwa sana ya utamaduni wa eneo husika. Kwa hiyo utamaduni wetu sisi uko tofauti, maanake hadithi zetu sisi pia ziko tofauti. Na nchi zingine za ughaibuni na wenyewe wana hadithi zao tofauti ambazo zinafanyika kwa wingi kwa sasa hivi kutokana na swala zima la utandawazi na kutokana na uwepo wa mtandao tunaweza tukaangalia filamu nyingi na hadithi nyingi kutoka nchi mbalimbali ambazo zinatufikia. Lakini kwa upande wa kwetu sisi kama Tanzania tupo tunajitahidi, lakini tunajikongoja sana. Na sababu ambayo inasababisha hivi, teknolojia kama ninavyosema utandawazi, teknolojia inaweza kuipata, ila gharama ya teknolojia tunayoipata sisi ni tofauti kidogo na watu ambao wako kwenye nchi ambayo hizo teknolojia zinatengenezwa. Kwa kompyuta sisi hatutengenezi hapa, tunatakiwa tuzilete kutoka nchi zingine. Kwa hiyo gharama ya utengenezaji wa kompyuta na usafirishaji mzima kuja hapa inafanya kompyuta hizi ziwe kwa gharama kubwa. Kwa hiyo inasababisha kabisa kwamba nchini kwetu ili uweze kusimulia hadithi kwa njia ya animation inabidi uingize mtaji mkubwa, sio tu mtaji kwa upande wa kompyuta, lakini hata utaalamu wa watu ambao wanafanya na wenyewe uko tofauti, kwa sababu tuna mpaka sasa hivi chuo kimoja ambacho kinafundisha degree ya masuala ya animation ambapo ni pale UDOM, inaitwa Multimedia and Animation, wanaotengeneza animation. Lakini mbali na hapo, utandawazi umeweza kutuwezesha sisi kama Watanzania, unatuwezesha, ni uwezo tu wa uchaguzi kutumia hiyo nafasi ya kujifunza kupitia mtandao. Kwa hiyo vijana walio wengi ambao tunafanya nao kazi hapa Tai ni watu ambao wamejifunza kwa mtandao, na pia wengine wamekuja wamejiunga na sisi na wameweza kujifunza hapa hapa jinsi ya kutengeneza. Kwa hiyo hii inachangia changamoto ya gharama. Lakini kutokana na uwezo wa ufanyaji kazi kwa kushirikiana imesababisha tuweze kuchukua hatua moja ya kwanza kuonyesha kwanza uwezo wa Watanzania sisi wenyewe kuweza kutengeneza hizi filamu za katuni. Kama ninavyosema kwamba vitu vya zamani na pia vina thamani yake. Kwa hiyo kutumia vitu au teknolojia ya zamani ambayo ilikuwa inatumika kutengeneza animation kama njia ya simulizi inawezekana hata kufanya sasa hivi. Lakini teknolojia ilivyokuja imetengeneza urahisi wa kufanya kazi kubwa sana kwa muda mchache na kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo tunaweza pia kuendelea kutumia teknolojia ya zamani, kwa sababu teknolojia ya zamani inamaanisha kwamba kusimulia hadithi ya dakika 3 utatumia muda mrefu sana, kwa sababu utatakiwa kuchora picha moja moja, kama nilivyosema picha mpaka zifike 24 ndio upate sekunde moja. Kwa hiyo ukitaka kusimulia hadithi ya dakika 10 unaweza kufanya hesabu inaweza kuchukua kazi ya muda gani. Kwa hiyo ni swala ambalo linawezekana, lakini linaweza kuchukua muda mrefu sana kutumia teknolojia ya zamani. Kwa hiyo katika miaka 60 ya uhuru tunaweza tukasema tukatumia muundo ule wa zamani kusimulia hadithi na ikapendeza kabisa, lakini tujue pia tutatakiwa kutumia muda mrefu zaidi, na pia tunaweza tukatumia watu wengi zaidi kufanya kazi ambayo ingeweza kufanywa na watu watatu kwa muda mfupi.
Padili James, mwandishi wa miswada ya filamu za katuni, anatufahamisha namna teknolojia ya sasa inavyomsaidia kuyaweka mawazo yake katika uhalisia kupitia katuni.
Na nipende kusema kabisa teknolojia ya kisasa kwa kutumia kompyuta hii kama iliyopo mbele yangu hapa inanirahisishia mimi kuyaweka mawazo yangu kutoka kichwani mpaka kwenye muundo kama huu, muundo wa mfumo wa mswada ambao tunatumia kuandika hadithi. Na nipende kusema kabisa kwamba teknolojia kama teknolojia ya katuni chapa tatu ambayo sisi Tai Studio tunajivunia, inanipa nafasi mimi ya kuyachukua mawazo yangu namna gani hata yaweje, ninaweka kwenye teknolojia hii ambayo ni kompyuta katika mfumo maalum na kuyatengeneza kuwa vizuri kama mnavyoona katika filamu zetu mbalimbali kama vile Mbuland, Nivushe pamoja na Shujaa.
Hapo zamani za kale kijiji chenu hakikuwa na magonjwa mengi kwa vile mlifuata kanuni za afya. Usafi wa mazingira ulikuwa jadi. Mlifyeka, mlifagia, mlisafisha mitaro mpaka kunawa mikono. Lakini uongozi wa baba yako ulipoingia, mambo yakavurugika. Uzembe wa kufuatilia mambo muhimu ya afya umewafanya mpuuze kanuni za afya na kuchafua mazingira. Ndiyo maana mpaka sasa mnasumbuliwa na mbu waenezao malaria.
Pengine watu wengi hudhani kuwa teknolojia hubadilisha uhalisia wa mambo hasa katika uandaaji wa katuni, ila hapa Padili anatupa mtazamo wa tofauti.
Nipende tu kusema ya kwamba Si lazima sana kuiangalia teknolojia kama chombo ambacho kimeweza kuua talanta za zamani za kuchora kwa mkono. Tunaweza tukaiangalia katika mawanda mengine, katika kundi la tatu. Na kundi hili la tatu huwa napenda kuliita hivyo ni kwamba uiangalie teknolojia kama msaada. Kuna watu ambao wanachora kwa mifumo tu ya kawaida ya miaka 100 kama iliyopita huko, tokea kuanzishwa kwa mfumo wa kuchora. Lakini hawa watu pia wanaweza wakajulikana na teknolojia hii mama, kwa kutumia mitandao ya kijamii, kwa kutumia picha za mnato ambazo zinaweza kuchukulia kwa simu. Watu wanaweza wakatangaza kazi zao na wanaweza wakapata nafasi ya kupata msaada ama kupata nafasi ya kuweza kujifunza kuchora kwa vitu vya kawaida. Tumekuja kugundua kabisa kwa miaka takribani 20 iliyopita, kuna vifaa kama tablet ambazo mtu anaweza kujifunza kuchora ambazo huenda zisipatikane kwa gharama ya juu sana, lakini unaweza kuzipata kwa gharama ya wastani. Lakini nipende kusema kwamba pia hii mifumo ya zamani na teknolojia kwa sasa hivi zimekuja kushabihiana na kupeana faida katika mfumo mmoja mpaka mfumo mwingine. Tunaona kabisa kwamba ile mifumo ya zamani ya kuchora kwa mkono inaweza ikapigwa picha, ikawa scanned, ikawa imported kwenye system, system ikaichukua ile michoro, ikakuwekea kwenye kompyuta yako na kuanza kuichora kwa juu na kuiboresha zaidi. Kwa hiyo tunaweza kuiona teknolojia katika mfumo mwingine ama katika mawazo mengine kabisa ya kushabiana na kuongeza ubora katika tasnia tunayoipenda ya uchoraji na tasnia ya katuni chapa tatu.
Kila kazi ya ubunifu hupitia mchakato. Hapa hadi kukamilika kwa utengenezaji wa katuni chapa tatu, hatua kadhaa hupitiwa.
Mfumo mzima wa kutengeneza katuni chapa tatu mpaka mwisho huwa uko hivi. Kwanza tunaanza kwa kwenda field, tunachukua mawazo ili kuhakikisha kwamba taarifa tunazozichukua na hadithi tunazoandika zinashabiana kabisa na kile kinachotokea. Baada ya kutoka hapo, tunakuja mezani, tunaita wadau mbalimbali na kuwapa matokeo ya ripoti tulizokusanya. Baada ya hapo sasa inakuja kwangu mimi kuliandika wazo zima, kutengeneza mswada. Baada ya hapo sasa tunakwenda kufanya vitu viwili. Kitu cha kwanza, sauti zitaingizwa.
Hapo zamani za kale, kijiji chenu hakikuwa na magonjwa kwa vile mlifuata kanuni za afya.
Sitaki watu waumwe. Malaria amefanya Ruby na watoto wengine kufa. Malaria.
Sambamba pia kuna kitu kinaitwa storyboard, michoro ya mwanzo kuonyesha kwa picha filamu yetu itakuwaje. Baada ya kutoka hapo, hiyo michoro ya picha itaunganishwa na sauti zilizorekodiwa ili kuweza kuonyesha je, hisia zikoje kisauti na picha vinaendana vipi. Tunatengeneza kitu kinaitwa animatics. Sasa baada ya hapo sasa watu wanakuja mezani sasa, watu wa kutengeneza vikaragosi wenyewe ama wahusika wenyewe. Je, wana pua ipi, ngozi yao iweje, ni warefu ama wafupi, lakini pia mazingira ya dunia yetu watakuwaje. Sasa baada ya hapo wanakuja watu wengine sasa wanaitwa watu wa kufanya rigging, watu wa kutengeneza mifupa, mifupa inakaaje, je, watu wa kutengeneza binadamu watatembeaje, watachechemea, watatembea kwa kurukaruka. Wanakuja watu wa layout na environment design ambao watahakikisha mazingira yetu yamekaa vizuri kabisa. Lakini baada ya hapo sasa wanakuja watu wa kuanimate, kuviuisha hivi vitu vyote vilivyotengenezwa, sauti, picha, watu, macho yao, nywele yao, mazingira yote, kuviusha kuwa pamoja. Sasa watakuja renderers. Hawa renderers ni watu sasa wanakuja kuviunganisha hivi vipande vipande vingi milioni vya picha, kuviunganisha kuwa picha inayocheza kwenye TV ama inayocheza kwenye simu. Baada ya hapo watakuja watu wa compositing na editing kuhakikisha kwamba vipande hivi vya picha vinaruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine vizuri kabisa bila kuleta mtikisiko ama bila kumfanya mtu kutokuelewa mfumo mzima wa picha. Lakini pia watakuja watu wa scoring and music ambao wataweka hiyo hisia kupitia vitendo na kusindikizwa na muziki, kama sauti ya vitu vinavyosikika kama mlango ukifunguliwa, mtu akipiga makofi, mtu akijikuna, mtu akichana nywele, uweze kusikia ili uweze kupata ule uhalisia. Lakini baada ya hapo tutaiangalia na kuhakikisha kwamba kama imeweza kutimiza vigezo na kama imeweza kutimiza vile vigezo tunavyovitaka sisi kama wazalishaji, lakini pia vigezo vinavyotakiwa kwa watu kuweza kujifunza, maanake hadithi zetu zinachagiza matokeo chanya kwa wanajamii.
Sasa ule wakati umewadia,
Profesa Ngeti, tunakusubiri.
na wote tusimame tumkaribishe.
Ngeti, nitakupiga kichwa pasuke. Sitani mwanamke mimi. Ukusimama, usalimie, wewe ndio bosi. Eh?
Hujui lolote baba kuhusu heshima, jinsia wala utu wa watu, hasa wanawake na mabinti. Jiheshimu nami nitakuheshimu. Tunaelewana?
Ngekuwa hujafara hale shule wewe.
We thubutu, piga ngoma sio binti. Niache nisome.
Hai, hai, hai. Mara unagira nkanyit, egira aichafua yiok.
Anatishia Mohani. Ai, ai, ai.
Debora Maboya ni mmoja wa mabinti ambao teknolojia hii ya katuni chapa tatu haijampita. Anatueleza namna walengwa hufikiwa na jumbe zilizoandaliwa kwa kutumia teknolojia, hata wale wasiokuwa na runinga majumbani mwao.
Katuni hii chapa tatu ambapo inakuwa ikiwa tayari imeshatengenezwa ama ikiwa tayari imetayarishwa, tunairudisha katika ile jamii husika, na tunatumia njia mbalimbali katika kufikisha hii katuni chapa tatu katika hiyo jamii. Njia hii ni pamoja na tunaenda mashuleni, lakini pia kupitia redio tunaweza kufikia pia jamii kubwa zaidi, lakini pia tunatumia digital platforms na USSD messaging. Yani hizi message ambazo wale walengwa wetu wanaweza kupata mahudhui kupitia simu zao, kwa sababu wale ambao tunawalenga siku zote, unajua kama binadamu anatamani kuona kitu ambacho sio tu kitamfundisha, lakini pia ata enjoy ama atafurahi katika ule mchakato wa kufundishwa kwake. Na sisi katika utumiaji wa teknolojia hii hakika tumeiona ni namna gani ile jamii tunaoifikia inafurahia, lakini pia inajifunza kupitia na vile ambavyo tunawaambia ama vile ambavyo tunajadiliana navyo kupitia katuni chapa tatu zetu na katika hizo njia mbalimbali ambazo tunazitumia kufikisha mahudhui yetu kwenye jamii husika.
Katika kuangazia madhumuni ya matumizi ya teknolojia kwenye masuala mbalimbali, ikabainika kila anayeitumia huenda akawa na kusudi. Ian Tarimo, mwanzilishi mwenza na mkurugenzi wa taasisi ya Tai, anatueleza madhumuni yao kwenye matumizi ya teknolojia ya katuni chapa tatu.
Katika taasisi yetu tunapenda kutumia vipawa vyetu katika kuelimisha jamii, lakini hatukutaka kuelimisha tu kwa kutumia njia ambazo zimezoeleka. Kwa mfano, tumezoea kuona watu wanaelimisha kwa mashuleni au makanisani au kwenye mihadhara ambapo viongozi wa serikali wanawaambia jamii nini cha kufanya. Sisi tuliamua kutumia njia tofauti ambayo ni ya kwenda katika jamii. Tukifika katika jamii tunakaa nao kutafuta sisi kama watu ambao tunatengeneza hii mifumo ya hadithi, lakini tukipenda hadithi ambayo tunaipata kutoka katika jamii husika, na tunaangalia katika engo tofauti tofauti. Tunaangalia ni jinsi gani jamii husika ina matamanio, ina machungu, ina mambo gani ni mazuri katika jamii, mambo gani ni mabaya, mambo gani yanahitaji marekebisho, mambo gani yanatakiwa kusifiwa. Katika upana wake wote huo inatusaidia kuja na hadithi ambayo tukija ofisini tukaichakata, kisha tukaitengeneza kwa mfumo wa 3D animation, tukawarudishia wanajamii husika, tunaamini kwamba watafurahia, lakini pia watajifunza na kubadilika. Hii teknolojia ya 3D animation inatupa uwezo sisi wa kuelezea vitu ambavyo labda tungechukua tu kamera kama mnavyorekodi leo hapa na kuturekodi, mngeshindwa kuvionyesha.
Pamoja na kubaini kuwa teknolojia inaweza kutumika kuelimisha jamii, Ian anatudokeza namna teknolojia ilivyotumika kuelimisha jamii juu ya ugonjwa wa Uviko 19.
Nadhani tunafahamu kilichokuwa kinatokea mwaka jana. Kila mtu alikuwa na tahamaraki kwa gonjwa la corona au tunaita Uviko 19. Kwa hiyo sisi kwa kutumia hii teknolojia ya animation tuliweza kuitengeneza na kuionyesha hicho kirusi na jinsi gani kinasambaa kutoka kwenye mkono, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Ilikuwa ni kitu kipya kwa hata jamii yetu, wazazi, walimu, walikuwa ni ngumu sana kumuelewesha mtu hii Uviko 19 ni nini. Lakini kwa sababu ya teknolojia ya animation sisi tuliweza kuonyesha na jinsi inavyohama kutoka mkono mmoja kwenda kwa mwingine, au jinsi mtu akipiga chafya, ukipiga chafya huwezi kuiona vinavyoruka, lakini kupitia animation tuliweza kuonyesha ni kitu gani kinaruka na inasababisha maambukizi.
Wa korona.
Tai Tanzania.
Kwa nini watu wangu mnashindwa kujikinga wakati hili swala nyeti na swala kijinga? Unaweza ishi bila kushika uso, ukijigusa.
Teknolojia ni nyenzo muhimu katika kurahisisha maisha. Tuitumie vyema kuchagiza ubunifu, kwani ni rasilimali muhimu ya maendeleo kwa taifa letu la Tanzania.